Utepetevu katika kukabiliana na walanguzi wakuu wa mihadarati humu nchini ndiyo sababu kuu inayosababisha kuongezeka kwa watumiaji wa dawa hizo za kulevya, haswa vijana mkoani Pwani. Kwa mujibu wa utathmini wa daktari mkuu wa hospitali ya Coast General Maurice Siminyu, dawa za kulevya zinapatikana kwa urahisi kwa vijana,
Ni kama mihadarati inapatikana mahali popote.
tofauti na miaka miwili iliyopita ambapo dawa hizo ziliadimika kufuatia mapambano makali yaliyowekwa dhidi ya walanguzi wanaoziuza,
Upande wa uuzaji wa mihadarati ulikuja ukadidimia kwa ajili wauzaji wa mihadarati walikuja wakajificha, kwa vile serikali ilikuwa imeangazia uuzaji wa mihadarati.
hali iliyofanya zaidi ya vijana 5,000 kuacha kutumia mihadarati na wakajitokeza kurekebishwa hospitalini na katika vituo vya kujirekebisha.
Ule usaidizi ambao tulipeana wakati huo ni kuwapatia dawa zile ambazo zinaweza kuwazuia kupata withdrawal symptoms.
Katika asilimia 100 ya vijana waliorekebishwa katika vituo 14 vilivyoanzishwa Pwani, zaidi ya asilimia 30 wamerejelea mihadarati. Kisa na maana,
Uuzaji wa mihadarati ulikuja ukarudi, na hiyo ndio shida ambayo tuko nayo hadi sasa. Na wale ambao tulikuwa tumejaribu kuwahudumia ili waweze kuachana na mihadarati, kweli wengi wao waliachana na mihadarati, lakini wale ambao walikuwa hawajaamua kwamba kamwe hawatarudi kwa mihadarati, wengi wao wamerudi kwa mihadarati.
mazingira ya nyumbani walikorudi imejawa watumizi wa mihadarati, hivyo kwa njia moja au nyingine wakashawishika. Vilevile wengi wao wamekiri kurejelea mihadarati kwa sababu walikosa kazi, ikawa wanazembea tu.
Wengi wao wamekuja kwetu wakatueleza kwamba daktari, umefanya kazi mzuri kwa kututibu na tulikuwa tumeachana na mihadarati, lakini kwa ajili ya ukosefu wa ajira tumekaa nyumbani, hakuna chochote cha kufanya, na wenzetu ambao wamesisitiza kuendelea kutumia mihadarati wametuhimiza turudie mihadarati, na mwishowe tumejipata kwamba tumerudi huko.
Morris anahoji kuwa idadi ya wanaojitokeza kurekebishwa imepungua zaidi ya mno. Katika kituo chao cha kurekebisha tabia kuna vijana 8 pekee kwa sasa. Hofu kuu kwa wataalam wa kiafya ni jinsi watumizi wa mihadarati wanatumia sirinji na sindano moja kujidunga, hali wanayosema yaweza kusababisha mkurupuko wa kuenea kwa virusi vya ukimwi.
Wale ambao wameathirika na ugonjwa wa ukimwi inaanza kuongezeka, na inaongezeka kwa ajili ya utumiaji wa mihadarati na kwa kutumia shindano kwa watu wengi.
Sasa wataalam wa kupambana na mihadarati wanajadili pendekezo la watafiti kuwa watumizi sugu wa mihadarati wapewe sindano na sirinji kila mmoja kama njia ya kuwaepusha dhidi ya kusambaziana virusi vya ukimwi.
Sio kwenda kwa sokoni na kuanza kupeana shindano na syringe kwa yeyote ambaye anatumia mihadarati. Ni wale ambao tayari tumewafanyia counseling, tayari wameenda through the rehab center, wametoka, wameenda kule nyumbani na wamerudia tabia ile ile. Na wao ndio the risk group ambayo ikiwa tutawaruhusu kuendelea kutumia shindano moja na wenzao ambao bado hawajaambukizwa, basi lazima kutakuwa na mlipuko wa HIV.
Japo pendekezo hilo halijatekelezwa, hisia mbalimbali zimeibuka, huku wadau wengine, viongozi wa kisiasa na kidini wakiwemo, wakihoji kuwa hatua hiyo itafanya wengi kuingilia mihadarati.
Kusema watasambaza sindano kuwapa wale watumiaji wa madawa kulevya, hilo ni jambo ambalo kwamba lisilofaa kabisa. Ni kusema wazi kwamba wao wamehalalisha utumiaji wa madawa kulevya na wanataka vijana wetu wazidi kuumia.
Hapa Kenya hatujaanza kupeana shindano wala syringe kwa watumiaji wa mihadarati.
John Juma, KTN, Mombasa.